Katika wilaya ya Liwale kwa ujumla, katika eneo la vijijini kwa sasa huduma ya maji inapatikana kwa 72%, na katika eneo la mjini wastani wa kiwango cha usambazaji wa huduma kinapatikana kwa 52%. Kiwango hiki bado ni kidogo, lakini zipo jitihada mbalimbali za kuhakikisha hii kiwango cha usambazaji wa huduma maji kinaongezeka ili kufikia malengo cha 80% vijijini na 90% mjini ifikapo mwaka 2025. Katika hili kuna miradi ambayo inaendelea kutekelezwa. Kwa eneo la vijijini iko miradi ambayo ile ya mwaka wa fedha 2021/22 inaendelea. Kuna mradi wa maji ambao unajengwa wa Naujombo, mradi ambao utahudumia vijiji vya Naujombo, Milui na Lineng'ene. Utakapokamilika mradi huu utaongeza asilimia ya upatikanaji wa huduma katika eneo la vijijini. Pia kuna mradi wa maji katika mradi wa maji wa Mpengele, pia mradi huu unatekelezwa. Pia utapokamilika pia utaongeza kiwango kile cha upatikanaji wa huduma katika eneo la vijijini. Pia kuna mradi wa maji wa Mkutano. Mradi huu utahudumia maeneo ya Mkutano, Kikuliungu na maeneo ya jirani. Mradi huu pia utekelezaji wake kwa sasa umefikia kwenye asilimia kama 95, na pindi utapokamilika utakuwa unaweza kuhakikisha kile kiwango cha usambazaji wa huduma na upatikanaji wa huduma maji eneo la vijijini inaongezeka. Pia kuna katika mwaka huu wa fedha 2022/23 pia kuna miradi ambayo pia ipo. Kuna miradi ya uchimbaji wa visima katika maeneo ya vijiji vitano ambao vya Tuungane na Njegeja, Lilombe, Chigugu, Lilombe na katika kijiji cha Likombola. Katika maeneo hayo visima vikisha kuchimbwa pia kutaongeza hali ya upatikanaji wa huduma. Pia kuna mradi wa kwanza na pia kuna ujenzi wa mradi wa maji wa Makata ambako tunatarajia kutoa maji katika chanzo cha maji cha kijiji jirani cha Kigwema ambako utahudumia wakazi wa eneo la kijiji cha Makata pamoja na Mitawa. Pia mradi huu unatekelezwa kutumia wataalamu wa ndani. Ni matumaini yangu ya kwamba mradi huu utatekelezwa kwa haraka kwa kadri iwezekanavyo na hatimaye kuongeza kile kiwango cha usambazaji wa huduma kwa eneo la vijijini na kufikia lile lengo la 90% ifikapo mwaka 2020 na 25. Pia katika kuhakikisha kiwango cha asilimia ya usambazaji wa huduma katika eneo la mji wa Liwale linafikiwa, kuna mradi ambao unaendelea wa uboreshaji wa skimu ya maji ambao shughuli za msingi za kimkataba zimekwisha kukamilika, ambako katika eneo hili kulikuwa na ujenzi wa kinga maji, utekelezaji wake umekamilika, ujenzi wa eneo la kukusanyia maji, ujenzi wa intake, ujenzi wa sample, ujenzi wa chujio, ujenzi wa tenki la kuhifadhi maji lenye uwezo wa kuhifadhi maji kiasi cha lita 150,000. Mradi huu kwa mujibu wa mkataba umekamilika. Kwa hiyo sasa hivi kinachosubiriwa ni mkandarasi, kuna kazi ya ziada ya kuunganisha yale maji kutoka katika banio kwenda katika tegemeo la maji au intake pamoja na ufungaji wa pampu, ili hatimaye mradi huu utakapokamilika utasaidia kuhakikisha huduma ya maji au maji yanayosambazwa katika mji wa Liwale yanakuwa maangavu, maana yake kuna hii changamoto ya maji kutokuwa maangavu. Lakini pia katika jitihada za kuhakikisha huduma maji inakuwa endelevu katika eneo la mji, serikali ya awamu ya sita inajitahidi, ambapo pale mpaka sasa kuna kazi ya usanifu wa mradi wa maji kutoka katika vyanzo vya maji vya Turuki, kazi imekamilika. Kwa hiyo tupo katika hatua za kuendelea na taratibu za ukamilishaji wa upatikanaji wa fedha ili mradi huu pia uanze kutekelezwa, ili hatimaye utekelezaji wake utaweza kuleta ufanisi katika eneo la huduma la mjini kwa kuhakikisha kiwango cha usambazaji wa huduma kinafikia katika kiwango cha kuridhisha. Kwa mujibu wa usanifu wa huu mradi wa maji wa mjini Liwale kwa kutumia vyanzo vya Turuki, mahitaji ya maji kwa siku ni wastani wa lita milioni 3. Kwa hiyo katika usanifu umeangalia jinsi mji ulivyopanuka kwa kuhusisha maeneo yote ambayo yana huduma lakini huduma haipatikani vizuri na maeneo yote ambayo hayana huduma yataingia katika huu mradi, ili kuhakikisha huu mradi mpya unajengwa kwa kuzingatia vipaumbele vya maeneo yote na mtawanyiko wa mji. Na mradi huu utakapokamilika utaweza kuleta ufanisi kwa kuongeza kiwango cha uzalishaji wa maji ambacho kwa sasa kinazalishwa kiasi cha mita za ujazo 564 kwa siku mpaka kufikia lile lengo la mahitaji ya maji kwa siku cha lita milioni 3. Lakini pia katika kuhakikisha huduma maji inakuwa endelevu kwa wilaya ya Liwale, kwa sasa tuna vyanzo vikuu vya maji ni maji chini ya ardhi na mto. Kwa eneo la mji nikianzia chanzo cha pekee cha sasa kinachotumika ni mto Liwale.
Ukiangalia huu mto umevamiwa na shughuli za kibinadamu. Kwa hiyo wito wangu kwa wale wanaoendelea kufanya zile shughuli za kibinadamu katika hifadhi ya mto waachane na hiyo tabia, kwani hiyo tabia inaleta athari kubwa katika vyanzo kwa kuleta uchafuzi wa maji na pia kupunguza kiwango cha maji kutiririka katika mto, na pia kinapelekea mamlaka ya maji na usafi wa mazingira mjini Liwale kushindwa kupata kile kiwango cha maji kinachohitajika kwa sasa. Lakini pia kwa eneo la vijijini, kwa maeneo yenye visima, na washauri wakazi wa maeneo yale wasiyavamie. Serikali za vijiji kupitia kamati zao za mazingira katika maeneo ya jitahidi kuendelea kushirikiana na RUWASA kutoa elimu juu ya utunzaji wa vyanzo vya maji, kwa vile hivi vyanzo vya maji vikiendelea kuharibiwa, maji hayana mbadala.